Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Kwanza binafsi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuweza kukutana siku hii yetu ya leo, ambapo nimeona itakuwa ni vyema tupate forum ya siku mbili kwa ajili ya kukutana pamoja, kupitishana mbalimbali, kubadilishana mawazo, kupeana ushauri kwa lengo kubwa la maandalizi yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo tunatarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapojalia tuweze kufanya mwishoni mwa mwaka huu mnamo mwezi Novemba kwa kadri Mwenyezi Mungu atavyotuwezesha. Ndugu washiriki, mnafahamu kwamba nchi yetu ina chaguzi za serikali za mitaa na ule uchaguzi mkuu, na kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa kwa kanuni maalum ambazo zinaundwa na waziri mwenye dhamana wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kutokana na sheria iliyompa nguvu kifungu 201I ya mwaka 2078, sura namba 278 na ile sura namba 87. Kutokana na hilo, waziri mwenye dhamana anapaswa kutunga kanuni ambazo zitaongoza mchakato wa uchaguzi huo wa mamlaka za serikali za mitaa. Ndio maana hapa kwa uzoefu mkubwa, ndio maana tumeona ni vyema tukutane kama forum maalum. Lakini naomba nitambue uwepo wa manaibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, ndugu yangu almaarufu sana katika mambo haya ya uchaguzi, lakini mtendaji wetu mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Kailima, Bwana Kiamia na Kailima, basi wote KK. Sijui kuna siri gani hapo katika mambo haya ya michakato ya uchaguzi. Ndugu washiriki, mnafahamu kwamba nchi yetu inaongozwa kwa utaratibu wa demokrasia, na mimi Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kipande hichi kuweza kumsaidia katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nikaona sio vyema kwa mujibu wa utaratibu wa uundaji wa kanuni hizi, lazima tuunde kanuni ambazo zina mchango mkubwa wa wadau mbalimbali. Mchango ule wa wadau mbalimbali utasaidia sana katika mwenendo wa uchaguzi tunaoendana nao. Kanuni hizi tuna rasimu sasa, ambayo rasimu hili tumeona ni vyema sasa iweze kupata maoni kutoka kwa watu wa aina mbalimbali. Na grupu hili la leo na kesho ni kundi muhimu sana kwa sababu ndilo kundi linalochakata katika uchaguzi huu kwa muda wote. Kwa hiyo maoni katika uwepo wa kanuni hizi mpaka tutapozigazeti, maoni ya vyama vya siasa ambavyo vyenye usajili rasmi, ambao vyama hivi vitateua watu wa aina mbalimbali kushiriki katika uchaguzi huu, ni maoni muhimu sana sana sana. Na ndio maana ndugu zangu nimewaita hapa. Na nishukuru sana, nilitoa maelekezo katika ofisi yangu kwamba ni vyema kanuni hizi kwanza ziweze kuwafikia wadau wetu hawa siku chache kabla hatujakutana. Kwa lengo kubwa ni kwamba watu wapate muda mzuri wa kuweza kuzipitia na kuweza kupata maoni mazuri. Maana wakati mwingine kama tumefika hapa ukumbini tu, unapopewa kanuni hapa hapa inakuwa sio jambo jema sana. Inakuwa kama ni jambo la kuviziana. Hapana, hili ni jambo letu sote kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo vyema nimetoa maelekezo kwa ofisi yangu kwamba kanuni hizi ziwafikie wajumbe wetu kwa kikao hichi chetu cha leo na cha kesho, kuhakikisha wajumbe hawa wanazipata kanuni hizi kwa mapema, kwa lengo kwamba tuweze kupata ushauri mzuri ulio bora zaidi wa kufanya kwamba kanuni hizi ziwe nzuri, ziwe imara, tuweze kushiriki vizuri katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa. Ndugu washiriki, kanuni hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa zinazotegemewa kujadiliwa humu ndani zitakuwa na maeneo kama ifuatavyo. Eneo la kwanza ni rasimu ya kanuni ya uchaguzi wa serikali wa uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na wajumbe wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya serikali za mitaa Kwa uchaguzi wetu wa mwaka 2019. Lakini eneo la pili ni rasimu ya kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka ya miji za mwaka 2019. Na sehemu ya tatu ni rasimu ya kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo za mwaka 2019. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kwamba tutatumia muda wetu mzuri sana kila mmoja kuweza kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni na michango mbalimbali kusaidia kuboresha rasimu hizi za kanuni kwa lengo la kukuza demokrasia yetu hapa nchini na utawala bora. Tambua kwamba mwenyekiti wetu, msajili wetu wa vyama vya siasa Bwana Jaji Francis Mutungi, nitarajia muda wote inawezekana tukawa naye na kesho tutakuwa naye muda wote, ambapo naye tutakuwa tunashiriki sote kwa pamoja kuhakikisha mjadala huu wetu unakuwa wenye tija zaidi, kwa lengo kubwa kwamba tuweze kuhakikisha maoni jinsi gani kila mtu anakuwa na uhuru wa kutoa maoni yake, ambayo yakifanyiwa kazi kwa uzuri zaidi tutaweza kufanya uchaguzi mzuri mwishoni mwa mwaka huu. Imani yangu ni kwamba taifa letu ni taifa lenye mfano. Mataifa mengine inawezekana singine hawapati forum kama hizi za kuweza kubadilishana mawazo kwa lengo kubwa kwamba jinsi gani demokrasia yetu inaweza kupanuka nchini mwetu. Wenzetu tunaona kwamba hali inakuwa ni tofauti na sisi. Na mimi kwa sababu Mheshimiwa Rais amenipa dhamana katika upande huu, nimeona ni vyema lazima mchakato huu uende vizuri, uwe na tija kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Baada ya kusema haya sasa, basi nipende kuwashukuru wajumbe wote na niwatakie kila la heri, na ninafahamu kwamba leo tutakuwa na eneo la kwanza kwa mujibu wa katiba wataalamu wetu, kwa mujibu wa ratiba wataalamu wetu walivyoandaa. Eneo la kwanza litakuwa na eneo la kupata presentation za aina mbalimbali katika hizi rasimu ya kanuni zinazojadiliwa, na kesho tutakuwa na sehemu ya mjadala wa kutoa maoni. Na sisi kazi ya serikali ni nini? Kuhakikisha kwamba tunazingatia maoni ya wadau mbalimbali, kuhakikisha tunapata kanuni bora, na mwisho wa siku ni kwamba tunaenda kushiriki vizuri uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba au mwishoni mwa mwaka huu kwa kadri Mwenyezi Mungu itakavyompendeza. Baada ya haya machache, basi niwakaribishe sana hapa Dodoma. Nadhani wengine Dodoma mmepamisi sana. Namuona mzee wetu HASHIM Rungwe yuko hapa. Nilikuwa nashangaa ndio yeye, naona umerudi kijana zaidi, sijui siri ikoje hapa bwana. Lakini nashukuru forum hii imenikutanisha na ndugu yangu Mkosamali, siku nyingi sana hatujaonana. Leo nimefurahi nimekuona. Lakini ndugu yangu Sarumu pale namuona MNYIKA, lakini mzee wetu Shibuda hapa. Hii yote inatupa faraja kubwa kama Watanzania tukikutana katika maeneo kama haya tukibadilishana mawazo.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 6 4
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
ni usiku
Usikose nakala yako kila Jumatano.
no.
Betika ni tatizo jipya mtaani.